Unanifanyia hivi eh? We hauna huruma. Kwa mfano we uwe na dada yako kafiwa na mume eh? Alafu aje afanyiwe kitendo kama hiki, wewe utajisikiaje? Wewe nakuuliza wewe uliosema wewe sio tapeli, nakuuliza.
Hawa mabwana hawa, huyu Fred ni wewe unaitwa nani? Hawa ni wale ambao unakuta wamevaa t-shirt za kampuni mojawapo ya simu, wanasajili laini. Kwa hawa mabwana walifika Kaliua, wamevaa t-shirt za kampuni ya Yas, zamani Tigo, wanasajili laini. Wakamwambia huyu mama, sogea hapo uonekane hapo hapo. Yeye mama huyu ni mjane. Ulifiwa na mume wako lini? Alifiwa na mume wake mwaka jana. Mume wake alikuwa anafanya katika kazi kampuni za mafuta. Alimwachia hela, lakini mpaka hawa wanamtapeli alikuwa na milioni 40 kwenye akaunti yake ya NMB. Anauza, ana duka la vitambaa pale Kaliua mjini. Sasa walichokifanya walipofika dukani wakamwambia tunataka tukusajilie lipa namba. Na yeye mama kweli anahitaji lipa namba. Kwa hiyo wakamkalisha pale, wakaanza kumsajilia lipa namba. Wakamwambia toa namba yako ya siri. Akatoa namba yake ya siri. Alipotoa namba yake ya siri, wakamwambia sasa lipa namba ili iweze kukubalika lazima iunganishwe na mfumo wa benki. Kwa benki hawezi kukubali kama wakamuuliza una simu benki, akisema ndiyo nayo, basi tufanye mawasiliano ili benki waturuhusu tuweze kuingia ili lipa namba iweze kukamilika. Kwa mama akaona ameshikilia, akawaingizia namba zake za siri. Hawa jamaa nafikiri wakawa wamesha aidha zipiga picha au wamezimaki. Baada ya hapo wakasema baada ya dakika 20 lipa namba itakuwa imekamilika. Ile laini yake wakaichomoa, wakaweka laini nyingine ambayo sio ya kwake, wakaondoka. Walivyoondoka mama anashangaa kupiga simu, simu hazitoki, haelewi, kumbe laini waliyomwekea sio ya kwake. Wameshamtapeli. Ameondoka usiku huo, mama wa watu akakimbia kwenda kuangalia simu yake, kilichomshtua akaona sijui 190,000 kama inatoka, haelewi imetokaje, kutoka kwenye namba yake kwenda mtandao mwingine wa Tigo. Akashtuka. Alivyoenda benki, anaambiwa benki hela zako, anatoa kadi yake, hela zikoje? Hakuna hela. Wamemwachia shilingi 6,000 tu, mbali na milioni 40 na kitu na kidogo. Wameacha shilingi 6,000 tu hawa majamaa. Yeye ana mke wake anamlea yule pale kwa hela za utapeli. Huyu mama hana mume, abaki hivyo hivyo, na watoto anasomesha. Kwa niendelee kukupongeza RPC, kikweli tunayo, lazima niwe nawapongeza. Tunaendelea kuwapongeza na tuna intelijensia nzuri sana. Huyu jamaa makachero wetu wamemkamatia Babati. Tukasema mumrudishe, lazima mtoe hela ya watu ndio mtoke hapa Tabora. Kwa mtakaa hapa, mwende mchange, mwambie ndugu zenu na kamera ziwaone ndugu zenu, wewe Freddy na mwenzio sijui ni Messi, mlipe hela ya watu ndio muondoke hapa. Unanielewa? Mimi nilifikiri unasema labda sio mimi au sijui. Mama amekuja amewatambua. Waliokuja nani na nani? Hawa ndio walikuja. Mama tumemuita amekuja amewatambua kwamba ni kweli waliokuwa wamenibia, waliokuwa wamenitapeli ni hawa. Na wao wanakiri kwamba kweli walifika na wakamtapeli, wakamfanyia ulaghai huo, hela wakachukua wakaondoka. Wana gari moja wanasema, alafu angalia milioni 40 ndani ya hizo wiki moja mbili hana hata shilingi. Nyanyua sura uonekane. Hata shilingi hana. Anakaa baa kuanzia asubuhi mpaka kesho kutwa. Akimaliza anarudi kwenye utapeli. Leo anatuambia hapa, anamwambia RPC nipo tayari kulipa milioni 10 10 kila wiki. Manake tumwachie hapa katapeli mwingine aje kulipa hapa. Waambie ndugu zako walete hela hapa, ulipe hela ya watu.
Si ndivyo unavyosema? Anasema yupo tayari kulipa milioni 10 10 kila wiki. Anajua anavyoipata. Na biashara gani hana? Unaitoa wapi? Anasema najua mwenyewe. Kwa jamani, naombeni muwe makini. Tapeli sio kampuni ya simu. Tapeli ni huyu, ni Fred. Ila ametumia jina la kampuni ya simu na wao wenyewe. Nyuma hapo pia alikuwa ni mwajiriwa wa kampuni ya Yas kwa ajili ya uwakala ule wa kusajili line. Na wanamtambua. Tunaelewana jamani? Kwa bwana wewe dalali alipopata hizo milioni 40 inavyoonekana amenunua gari moja na aliyemdalalia yule pale naye tumemkamata. Wakawa wanasafiri kutoka Dodoma sijui kwenda Katavi, sijui ndio ni utapeli, mjomba wake. Wote tumewakamata.
Mimi naitwa Fatuma Nasoro Abdalla, nakaa Kaliua, mfanyabiashara, nauza vitambaa. Walikuja hao vijana wawili kwenye ofisi yangu, wakasema wanasajili namba ya lipa namba, wanatoka kampuni ya Yas. Basi mimi nikakubali, wakaanza kunisajilia. Walivyoingia katika prosesi za benki, wakasema hii simu yako umeunganisha na simu benki? Nikamwambia ndiyo. Akasema sasa ili benki ikubali kupata wewe lipa namba, unatakiwa iruhusu benki. Basi mimi nikawa nimebonyeza namba zangu za siri bila wao wenyewe kujua. Lakini baadaye wakaja wakaondoka na laini yangu ya simu ambayo ndio iliyokuwa imeunganishwa na simu benki. Wakaniambia sasa si, dada, sisi tunatoka, baada ya dakika 20 tunarudi, tutakuletea hiyo karatasi yako ya lipa namba, utaanza rasmi matumizi. Basi nimekaa mpaka dakika 20, nikasema mbona hawa kaka mbona hawarudi? Baadaye ndo akaja dada mmoja hivi waga ni mteja wangu, akaniambia dada, nimekupigia simu yako yani upatikani. Nikamwambia mbona simu ninayo hii hapa. Ndo baadaye kushtuka sasa mimi ndo kumpigia yeye ili nijue kwa nini sipatikani, ndo kuangalia namba nyingine wameniwekea, wakaondoka na laini yangu. Ndo nikakimbia moja kwa moja kwa wakala. Nikafika nikamuelezea wakala, nikamwambia wakala ifunge kwa sababu laini yangu nimeunganisha na simu benki. Basi wakala akawa amesema ameshaifunga, baadaye akaniswapia namba hiyo hiyo ya Voda. Basi nikaendelea, nikaenda zangu nyumbani. Kesho yake saa 11:45 message ikaingia kwenye simu yangu kuwa salio lililokuwemo kwenye simu imehamishwa kwenda lipa namba ya Yas. Ndo hapo niliposhtuka, nikawapigia wale huduma Vodacom, nikaongea nao, nikawaelezea ilivyokuwa. Ndo akasema hii hela imetoka, haijachukua muda mwingi, ngoja tuizuie. Ndo akawa Voda wameizuia, wakanipa masaa 24. Ndo hapo akili kanituma, nikasema hapana, ngoja nikimbie benki. Ndo kwenda benki moja kwa moja, nikamwambia nataka niangalie salio, wakaniruhusu. Nikaenda kuangalia salio, nilichokikuta kwenye salio ni shilingi 6,000 tu. Ndo hapo nilipokimbia moja kwa moja paka kwa manager, nikamwambia manager, mimi nilikuwa na salio na nimeshaibiwa, alafu mimi na watoto wadogo na ni mjane, sina mume. Ndo akaniambia hivi, wewe umeibiwaje? Ndo nikamuelezea ilivyokuwa kwa walikuja kunisajilia laini. Kitu ambacho mimi nilichokosea ni ile namba ya siri kuiweka mule, na kisha wakaondoka na laini yangu. Ndo mimi na manager tukaenda pale, akaenda kuangalia zile orodha. Sasa ndo akaniambia, dada, hela zako zimetoka saa 6 usiku, zote zimetoka zinaenda kampuni ya Yasi, lipa namba Yasi, lipa namba Yasi. Ndo akaniambia niende kituo cha polisi. Ndo nikaenda moja kwa moja paka kituo cha polisi. Fika kituo cha polisi nikaelezea, nikawapa na hiyo statement benki. Kwa kweli polisi wamenishughulikia, polisi wamenisaidia, na pia mkuu wa wilaya kanisaidia, mkuu wa mkoa, wote wamenisaidia kwa kweli, nashukuru sana. Mpaka hawa wamekamatwa hawa. Hawa ndio waliosababisha mimi maisha yangu kuwa magumu. Mimi sina mume, nina watoto wadogo, wote wananitegemea kusoma. Kwa nini mnachonifanyia hivi? We hauna huruma. Kwa mfano we uwe na dada yako kafiwa na mume, alafu aje afanyiwe kitendo kama hiki, wewe utajisikiaje? Wewe nakuuliza, wewe uliosema wewe sio tapeli, nakuuliza. Una huruma?
Mimi na watoto wadogo wananitegemea, mwingine ni mdogo kabisa, kila kitu kinaniangalia mimi, unaenda kunifanyia hiki. Bado nilikuambia we kaka, usije kuwa nitapeli, ukasema hapana, shika na kitambulisho changu hichi hapa, mimi natoka Yas. Kumbe we ni tapeli, umeniibia, umenirudisha kila kitu nyuma. Mimi sasa hivi nahangaika, sina kitu, vitu vyote umeshabeba, mali yote nilioachiwa umechukua. Naomba kama unanisikia nirudishie haki yangu. Hiyo ni haki yangu, ni kwa ajili ya watoto wangu wadogo wananiangalia mimi.
Shikilia watuhumiwa watano ambao kama mlivyoelezwa hapo awali walimtapeli mama mmoja katika wilaya ya Kaliua shilingi milioni 40,900,000. Watuhumiwa hao wamekamatwa huko Babati na tunaendelea na uchunguzi katika kituo chetu cha polisi kikuu. Na pengine nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Tabora waendelee kuchukua tahadhari. Kwa mtu ambaye hawamfahamu kabisa, basi ni vyema kuepuka kutoa taarifa zako za kibenki, taarifa zako za simu kwa mtu ambaye humfahamu. Ni vyema ukapata huduma za kibenki, huduma za makampuni ya simu kutoka katika ofisi rasmi za makampuni ya simu ambazo ziko katika ngazi ya mkoa pamoja na wilaya. Pale ambapo unakuwa na mawasiliano na ukatoa taarifa zako za siri zinazohusu fedha kwa mtu ambaye humfahamu, unahatarisha usalama wa fedha katika akaunti zako. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, lakini jeshi la polisi litaendelea kupambana kuhakikisha kwamba wahalifu wa namna hii wanakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Tunashikilia watu watano mpaka sasa. Huduma zinakuwepo, lakini ni tahadhari kwa wananchi kwamba ni namna gani unaweza ukapata huduma kwa kuhakikisha kwamba unakuwa na usalama wa fedha zako. Kwa hiyo ndio maana ushauri wetu ni kwamba ni vyema wakaenda kupata huduma kwenye ofisi rasmi za makampuni ambako watapata huduma kwa watu ambao wako kiofisi na kuepuka mazingira ya kuingia kwenye utapeli. Hapana. Kwa upande wa jeshi tunafanya vizuri, naamini wote. Tunafanya vizuri wote, na wakati mwingine unakuta matapeli wanaweza kufanya utapeli kwenye mkoa, kwa mathalan Tabora, lakini wakaenda kwenye mkoa mwingine kutafuta maficho. Kwa hiyo tunapata ushirikiano kutoka kwa wenzetu kwenye mikoa mingine, na tunapofuatilia tunapata mafanikio kama yaliyojitokeza. Kwa hiyo mimi niwashukuru, kwa mfano kama hao unaona wamefanya utapeli Kaliua Tabora, lakini wameenda kukamatiwa Babati ambao ni mkoa wa Manyara. Kwa hiyo wenzetu wametupatia pia ushirikiano kuhakikisha kwamba watuhumiwa wanakamatwa, wanarejeshwa na hatua zinachukuliwa kwa mujibu wa sheria.
Naitwa Fred Ricardo.
Fide?
Fred Ricardo.
Ndio. Fred, ilikuwaje na pengine mtarudishaje hizi fedha?
Hapo mbinu iliyobaki ni kuwapigia tu ndugu atusaidie. Kwa sababu kwa tukio leo nilikuwa niko pembeni tu jirani kidogo, sikushiriki kwa lolote, na hata mama mwenyewe anajua sikushiriki kwa lolote, kwa sikujua hata namna zilivyochukuliwa. Japo nilikuwa pamoja na yeye, lakini sikushiriki kwa lolote katika zile hela.
Lakini ulijua kama naenda kutapeli?
Ni kweli hilo nilikuwa najua. Kwa hiyo katika tukio hilo, ina maana kinachoendelea kwa wakati akipatiwa huduma mama, mimi nilikuwa niko pembeni, kushiriki kwa lolote. Na baada ya kukamatwa ndo nikafahamu kwamba pale palikuwa na hela nyingi. Kwa pamoja kwamba kwa yashatokea tayari na nilikuwa niko naye na tuko pamoja, moja kwa moja nimeingia kwenye hatia.
Yaani Fredi, mtapeli pamoja fedha milioni zaidi ya 40, alafu usijue kama nimetapeli.
Kazi alimfanyia huyo peke yake, kwamba hata mama hakunihusisha kwa lolote. Nilikaa tu pembeni kama mtu ambaye tumefanya kazi mimi na huyu bwana pamoja, tumefika sehemu mtu amepata mteja kwenda kumhudumia mteja.
Kwenye milioni 40 ulipata shilingi ngapi?
Milioni 2.
Mlifahamianaje wewe na mwenzio hapo? Kivipi mlikutana?
Wakati tunasajili kwenye haki mwaka 2021 ndipo tulipojuana, ila safari hii ndio tukakutana toka 2021 baada ya kuonekana mitandao ya simu imebadili utaratibu, kila mtu afanye kazi kwenye territory yake. Ndipo mimi nilipoamua kuacha, maana miaka hiyo tulikuwa tunasajili kwa haki. Nilipoamua kuacha mpaka mwaka huu tulipokuja kukutana.
Kwa hiyo mgao wako ni milioni 2.
Ndio.
Labda katika milioni 38 nyingine zilizobaki kuna wengine waligawiwa ama matumizi, mchanganuo wa matumizi ulikuwaje?
Sikuwa na mchanganuo kwa sababu sikujua kama kuna hela zaidi ya hiyo niliopewa.
Marcel Gwasma.
Aweze kusogea mbele kidogo.
Naitwa Marcel Gwasma. Marcel Gwasma.
Wewe toa ile sauti ulikuwa unamtapeli hapo.
Ndio sauti yangu hiyo. Ndio sauti yangu ile.
Haya, tuambie unarudisha lini hela kwa
Hela yake tutamrudishia baada ya mwezi mmoja.
Unamrudishia?
Ndani ya mwezi mmoja tutakuwa tumemrudishia hela yake. Ndani ya mwezi mmoja tutakuwa tumemrudishia hela yake.
Ndani ya miezi miwili.
Mwezi mmoja tutakuwa tumemrudishia hela yake.
Kwani mmeipeleka wapi?
Hela yake yenyewe tumetapeliwa hata sisi.
Labda tuambie ni mbinu zipi ambazo mlizitumia nyewe kwa kufanya mpaka kufanikisha utapeli ambao mmefanya kwa yule mama?
Sisi tulimfuata tu kwamba tunataka tumsajilie tu laini, baadaye tukamwambia aweke namba ya siri yake, akaweka pale. Basi tukawa tumemaliza tukaondoka.
Mliweza vipi kutoa fedha kutoka benki kuja kwenye lipa namba?
Tumehamisha kupitia kawaida, yani kama mtu anavyolipa tu kawaida.
Kazi hii kwenu mmeifanya kwa muda gani hapa mkoani Tabora na maeneo mengine?
Hapana, kwani mimi ni muda mfupi nimefanya hiyo kazi.
Labda ni nyinyi wenyewe ama kuna mtandao wa watu wengine ambao mnashirikiana nao kufanikiwa, ambao wanawasaidia kufanikisha kuhamisha hizi fedha?
Hapana, ni sisi wenyewe.
Na ujuzi huu wa wizi nyinyi mliutoa wapi?
Kuna mtu yani aliyetufundisha sasa hivi hayupo Tanzania, yuko Kenya.
Kwa mlifundishwa na nani?
Yupo Kenya sasa hivi.
Yupo Kenya. Hebu ongea kwa sauti hiyo sasa.
Yupo Kenya sasa hivi huyo.
Anza, aliyenifundisha yupo Kenya, iseme complete.
Aliyetufundisha sasa hivi yuko Kenya.
Anaitwa nani?
Jina lake mimi nalojua ni jina moja tu, Sylvester.
Ni Mtanzania au ni Mkenya?
Ni Mtanzania.
Ilikuwaje mpaka akawaona nyinyi mnafaa kufundishwa huu wizi?
Alikuwa ni kiongozi wetu. Yaani upande wangu alikuwa ni kiongozi wangu wakati tunafanya kazi Tigo Dodoma.
Wakati
Tunafanya kazi Tigo Dodoma.
Kwenye nini? Mnafanya kazi kwenye nini?
Tigo Dodoma.
Kwa alikuwa ni mtumishi wa Yas kabla.
Alikuwa ni mtumishi wa Yas.
Pengine hili ni tukio la ngapi ninyi mmelifanya kwa hapa Tabora?
La kwanza.
Na mnakiri mmefanya?
Tukio la kwanza. Ndio. Ndio tumefanya.
Mtafanyaje kuzirudisha hizo hela? Mtafanya njia gani kuzirudisha hizo hela?
Ni kuwapigia tu ndugu. Hakuna njia nyingine.
Utafanyaje?
Tawapigia ndugu.
Ajibu na huyu. Huyu ndio mkongo.